Jamaa do, naona nyota kama imewaka hivi kwa upande wa Renji anaita Aristote hivyo Renji anaitwa Paula. Leo tuko na Renji yetu nyingine kabisa tofauti na ile ambayo Makonde alitunyanyasa nyanyasa nayo, lakini tumefanikiwa kung'oa. Bana, unajua Makonde kanyanyasa nyanyasa na Renji, lakini mwisho wa siku baadhi ya watu walipata nafasi ya kushuhudia ile Renji ambayo Kajala amepata nafasi ya kuchomoka nayo pale Makondeni. Bana, hivi ndivyo inavyotakiwa. Sijui ndio inavyotakiwa ama ni uharamia. Bana, yeye anaitwa Paula Beautiful Baby. Huyu hapa ni kipenzi cha Kajala Masanja. Sasa nafikiri range ambayo amekuwa akionekana nayo mida fulani hivi jana, hii ndio gumzo ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii. Ziko story pia kwamba kuna mtu bwana eti kajitorea hiyo range ambayo Paula amekuwa anaonekana nayo mida fulani hivi ya jana, na sasa hivi wanachokifanya ni kumuonyesha pia Harmonize kwamba oi bro, range kwetu sio mchongo, yani mambo za range tunaweza hata kuirudisha hiyo, sema kwa sababu ulitoa, wanasema kiendacho kwa mganga. Sasa ikiwa kuna story ambazo zimekuwepo hapa katikati, moja kati ya hiyo story ni kuhusiana na mahusiano mapya ya Paula, lakini pia tumeambiwa kwamba jamaa ambaye yuko na Paula sasa hivi aise sio kinyonge, lakini pia jamaa ambaye yuko na Kajala Masanja sasa hivi aise sio kinyonge. Na nilikujuza hapa katikati kwamba hili limekuwa moja pia kati ya swali ambalo linafanya watu wengi pia wanahoji kwamba do oya hivi inawezekana kweli Kajala ulikuwa na mahusiano bwana, hata wakati uko na Harmonize? Yaani unaachana na mtu siku mbili, siku ya tatu uko na mahusiano alafu na jamaa ambaye anatoa mapesa, mazawadi na nini. Bana, wanasema mwenye bahati habahatiki hapa Bongo. Unajua wewe baada ya kuachana na jamaa yako ulikutana na nani, kwa baada ya muda gani, nini kilitokea? Kama uko huru unaweza ukashare na sisi pia sasa hivi tukaenda sawa. Sasa jana imekuwa ni story pia juu ya Paula baada ya kuonekana akiwa na range mpya nyingine tofauti na ile ambayo Harmonize amekuwa akitajwa kwamba alikuwa anaidai pia aweze kuichukua black range ambayo hakufanikiwa kuipata, ambapo range ambayo Harmonize alifanikiwa kubaki nayo ni range yake aina ya range yake nyeupe ambayo kiukweli nafikiri jamaa alikuwa bado hajatia kwenye kadi ya gari jina la Kajala Masanja, lakini ile black tayari alikuwa amejichanganya bwana, amekwisha kutia jina la baby mama. Hivi wanangu wa Kurungwa huko hamjifunzagi hizi mambo za kuwekaeka majina ya kadi, majina ya nyumba na nini, majina ya kina mama, alafu unajua kabisa hujiamini amini hivi kwamba kuna siku vitu vinaweza vikaenda hovyo. Lakini moja kati ya sifa nzuri pia mtoto wa kiume bana, hebu ukitoa zawadi toa tu. Habari za kununua simu, kumpa demu mlivyoachana, unajua kilichotokea, inakuwaga haipendezi kabisa bana. Wewe ukitoa toa. Bana, unatoaje mzigo eti mkiachana unadai vitu vako? Mimi nafikiri kiwanaume inakuwa sound kabisa. Ukimnunulia mtoto mzuri simu kali, siku mkiachana mwache ende nayo bana, kwa sababu umeamua kumnunulia. Yaani ile kumpokonya ni kama CV fulani hivi zinakuwaga hazikai poa, au ni mimi tu na matatizo yangu? Mimi nafikiri kuna namna inabidi tuchunguze hili jambo hapa katikati bana. Basi hivi ndivyo alivyotujuza jana bwana Paula kwamba sina wasiwasi kabisa sasa hivi na ninamiliki pia range nyingine. Sasa maswali yamekuwa mengi pia kwa sababu baadhi ya watu wanahoji kwamba hii range ni ya Paula ama ndo zile tena tunakodisha kidogo, tupige gia kidogo, baada ya hapo tunairudisha kesho. Unafahamu zile mambo. Hili ndio limekuwa swali kwenye mitandao yetu huku ya kijamii, lakini taarifa pia ambazo tuko nazo ni kwamba hii ndio range ambayo huenda tutamwona nayo Paula akiitumia kwa muda mrefu kidogo, ambapo hatujui nani ambaye ameipambania hii range, na je, ni huyu jamaa ambaye anadaiwa kuwa naye kwenye mahusiano au ndio Juma Jux ameupiga mwingi? Sema Jux no, kama tunapigwa hapa bwana. Je, Jux bwana yuko na benzi zake kule bwana. Da, mahusiano raha sana bwana, hasa ukimpenda ambaye yuko nazo. Yani wanasema ukimpata ambaye yuko nazo na anajua kuzitumia pia. Na hii ndio moja kati ya jambo ambalo linatufundisha wanaume kwamba mahusiano pesa.
Yaani wanasema pesa bana zinanogesha kwenye mapenzi. Ni kama nakshi nakshi fulani hivi, pesa zinakuwa zinafanya udavidamvi. Bana huruma inakuwepo, lakini kidogo pesa ikiwepo kidogo damvi damvi unakuwa mwingi. Au mimi tu na matatizo yangu bana. Sema freshi. Hivi ndivyo Paula anavyotutambia sasa hii hapa akiwa na New Range Rover, anaendelea pia kuenjoy. Kwa maana hii ameifanya, wengi wanasema kuonyesha pia hamo kwamba bado hujatuweza. Sema kuna wana mmetupa matusi hapa. Huyu jamaa anasema do, udangaji una mwisho. Oya, endelea kuitazama Hot Chamber, mimi na sign out. Video hii hapa naitwa Samba. Fanya kile ambacho tumekubaliana bwana. Hebu ni